Kwa majina naitwa Aisha, mimi ni mkazi wa hapa wa muda mrefu sana. Hapa pamekuwa panatokea na matukio mara kwa mara, licha ya kwamba kama mnajua vyombo vya sheria vimeandika pale spidi ni 50, lakini kutokana na madereva wenyewe kuto kufahamu, wakiwa katika utimamu upi, wanapita kwa spidi kali sana. Tuna watoto wetu ambao wengine Mungu kawajalia wamenusurika, ila wamevunjika miguu. Lakini kinachokera zaidi hapa ninavyokuambia, kwa muda mfupi tu wa mwaka huu, na vyombo vya sheria pia taarifa tunazitoa, wamefariki watu 5. Kwa nini? Yaani kwamba sisi tunachokitaka hapa ni kwamba paekewe matuta. Angalau ukiachana na kile kibao cha kilomita 50, basi hata matuta pia yasaidie kupunguza nini? Spidi. Kwa sababu raia hapa tuko katika utekelezaji, zebra tunasimama tukiamini kwamba gari likiona lina abiria wamesimama litaruhusu wapite. Ila kwa kifo cha jana kilichotokea kwa kijana wetu kinasikitisha sana. Alikuwa ni mtiifu. Hii barabara tunachojua ni ndogo, lakini malori yanaruhusiwa kupita, ila yanapita kwa spidi.
Kitu gani kimewafanya mfanye kitu kama hiki?
Kitu kinachotufanya tufanye kitu kama hichi hapa, ajali zimekuwa nyingi sana katika barabara, na mpaka wananchi wenyewe tumeamua kuchukua jukumu letu kwa nguvu zetu ili serikali tusikilize, kwa sababu hii barabara hii imekuwa na ajali nyingi sana. Yaani ninavyoongea hapa kwenye maiki, ajali hii imekuwa ni ya 5, na mtu sio ajali, mtu anagongwa anaenda hospitali, anagongwa anakufa. Yaani tumetoka kumzika Magomeni sasa hivi, mtu wa 5 ameugongwa kwenye zebra. Na madereva wa barabara wamekuwa waheshimu zebra. Barabara hii imekuwa na changamoto ya matuta, tunahitaji matuta.
Madereva gani ambao wamekuwa hawaheshimu zebra? Madereva bodaboda au madereva wa magari?
Madereva wote, magari makubwa, bodaboda, bajaji, gari ndogo, wote, yani mtu akipita hapa na kanyaga yani 80, 90, 100, yani aangalie, heshimu hata zebra yenyewe, kwa sababu barabara haina matuta.
Kwa majina naitwa Morand Mboya, mimi ni mwenyekiti wa bodaboda hapa Ubungo Maziwa.
Kulikuwa asubuhi kuna tafrani hapa na kuhusiana na ajali na mkaziba barabara kwa kuweka tenti na mkaitaka serikali kuja kutatua changamoto ya nyie mnatakiwa kuwekewa matuta, na tumesikia mkuu wa mkoa amefika hapa, mkuu wa wilaya amefika hapa, nini amezungumza?
Kwa kweli tafarani ilikuwa tangia asubuhi hapa, tulikuwa na mwenzetu alipata ajali katika eneo hili hapa la Ubungo Maziwa. Na ajali mara kwa mara zinatokea hapa, lakini changamoto hazitatuliwi. Basi baada ya ule mwenzetu kwenda kumzika, tulipofika hapa ikabidi tuchukue jukumu la kuandamana na wananchi wote ambao tumetoka kwenye maziko kwa ajili ya kufunga barabara, kushinikiza kiongozi yote wa serikali aweze kufika hapa. Bahati nzuri RPC akaja akasema kuwa ashampigia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akafika. Mkuu wa wilaya alipofika akatoa matumaini, akasema alikuwa katika ziara lakini akabidi amwombe mkuu wa mkoa aje kusikiza kero yetu. Na katika ziara alikuwa nayo ilikuwa ni ziara kwa ajili ya TANROADS kuzindua barabara hii ya Kibamba kata ya Kimara. Basi akasema atafikisha hilo kwa TANROADS na TANROADS atakuja kuangalia uwezekano wa kuweka matuta, kwa sababu akasema yeye sio TANROADS, yeye ni kama mkuu wa wilaya, ili TANROADS afike hapa kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kuweka matuta hapa.
Majibu hayo mmeyapokeaje nyie kama wananchi wa mtaa huu?
Majibu yao, kwa sababu ametuachia na namba za simu na tukafarijika baada ya kuja yeye hapa, akasema kuwa atalipigania hilo kwa sababu mara kwanza TANROADS alikuja, ajali ilikuwa inatokea hapa, akatokea zebra, wakaweka na ile speed limit, vibao vile vya kupunguza speed, lakini matokeo yake wakaendelea tu kwenda speed.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.